Wongere kumufasha Papa wera wene ntashoboye ubwiwe, ariko ari kumwe nawe byose arabishoboye. Rero ndasaba kandi ndamusabira inkomezi, Mwami, wongere, Mwami wo mwijuru, Mwami, kumuha wa marayika wawe, Data wo mwijuru, Data, ashobore kumurongora no kumufasha muri byose, Papa wo mwijuru, Data. Wene abe gusa igikoresho cyawe, ariko Mpwemu Yera wawe, Mwami, amuvugiremo, Data, hanyuma twakire ibyawe, Data, uzobukoze wakoze muri byose mu zina ryawe Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Tunamkaribisha mchungaji wetu Josaphat ndiye atatulisha neno la Mungu siku ya leo.
Biblia zetu
Let's open our Bibles.
kama vile zoezi yangu,
Like usually,
wakishaomba mimi sirudi yake, hata kama niko sehemu nimeenda safari, ni hivyo nakuwa nafanya kwa ajili ya kukomboa muda.
after they've prayed, I don't pray again. Amen.
Tutasoma Mwanzo
We're going to read in Genesis
sura ya 2 mstari wa 7 hadi 10.
chapter 2, verse 7 to 10.
Tutaenda kuona jinsi Mungu alivyombariki Adamu na Eva
We're going to see how God blessed Adam and Eve
na jinsi walivyopoteza baraka zao.
and how they lost their blessings.
Na neno la leo ni vita inayofuatana na baraka.
And today's word is war that follows our blessings.
Maana yake unapobarikiwa usubiri kwamba kuna vita itakuja nyuma yako.
Meaning when you're blessed, know that there is a war that's going to come after you.
Unapobarikiwa utajulikana kwa watu wengi,
When you're blessed, you'll be known to a lot of people.
na unapojulikana kwa watu wengi, ndani ya hao watu ambao wamekujua mtatokea watu ambao watainua vita wakisema, huyu je, imekuwaje?
And when you're known to other people, in those people that know you, people are going to raise war, saying, how is this person? How did this happen?
Tufanye nini ili arudie mahali alipokuwa?
What can we do? So they can go back where they came from.
Ni kusema baraka zetu ni nyota zetu za mafanikio ambao zinakuwa zimeangaza
Meaning our blessings is our stars, stars of being successful that have been shown, and you're blessed.
na unabarikiwa. Alafu maadui wanaomtumikia shetani, wachawi, watu wabaya, wanapoona ile nyota imeangaza, wanawinda ile nyota waizimishe.
And then our enemies that work for the devil, like witches, bad people. And when they see the light of your star, they hunt the star to turn it off.
Hata wengine wanaiba ile nyota, wanaenda kuitumikisha, wanafaidika wao, wewe unafilisika.
And some people steal the star. They go and use it to become successful, and then you lose.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vita inayofuatana na baraka zako.
A battle that follows your blessing.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vine. Amen.
Amen. Mungu amemuumba mwanadamu,
God created a human being.
na alipoumba mwanadamu akafurahia kiumbe ambacho amekiumba, sababu ametuumba kwa mfano wake.
And after creating him, he was pleased with his work because he created us in his own image.
Wakati unaumba kitu kwa mfano wako, ni kitu ambacho unafurahia, ni kitu cha thamani ndani ya maisha yako, cha kutamanika.
When you make something out of your own image, it is something you're pleased with. It is something that God made everything grow.
Mungu akaotesha vyakula vya matunda.
God planted trees that has fruits.
Mungu akaleta hata mto wa kumwagilia lile bustani.
He even brought a river that's going to water the garden.
Sikia upendo huo wa ajabu Mungu alioupenda mwanadamu.
Listen to the love that God loved the human being.
Mungu akatamani mwanadamu
God wanted for a human
Aishi ndani ya shamba hilo, awe anakuja jioni wanaongea ongea.
to live in that garden, so God can come in the afternoon and they can have a conversation.
Ina maana anapokuwa mbinguni anashuka ulimwenguni kuja kuongea na wanadamu ulimwenguni.
Meaning when he was in heaven, he came to earth to speak.
Jina la Bwana libarikiwe.
He comes to earth to speak to human beings. Amen.
Alifurahia uumbaji huo, akamtengenezea kila kitu ambacho kitamtunza huyo mwanadamu.
He was pleased with his work. And he fixed everything for him. Everything that's going to make the human being live.
Akazani mwanadamu atakuwa baraka yake, lakini mwisho wake mwanadamu akaasi.
And he thought about the human being. He thought the human being was going to be his blessing. But at the end, the human being betrayed.
Wakati mwanadamu anapoishi ulimwenguni,
When a human is living on earth,
baraka ya kwanza anayohitaji ni ardhi, udongo, shamba, bustani.
the first blessing they need is weather, is the ground, farm, a garden.
Mwanadamu anapopata bustani heka 2, heka 3, anajisikia kwamba amepata kitu cha thamani.
When a person has a garden, like 2 or 3, they feel like they have something that's valuable.
Nayo hiyo ni baraka ya mwanadamu.
And that is the blessing of a human being.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kutokana na bustani hiyo ama shamba hiyo au mibaraka hiyo ya shamba, wanadamu tena wanapata shida.
But with this garden, or this farm, or those blessings that come with the farm, the human beings have problems too.
Imetokea ndani ya maisha yetu, imetokea kwa baba yangu.
It came from our life. It came from my father.
Alinunua mashamba, lakini wakati wa vita ya 72 wakaanza kumuwinda wamuue.
He bought a lot of farms. But when the war came, they started hunting him to kill him.
Akakimbia Kongo.
And he ran to Congo.
Alipokimbia Kongo, ye kufanya tu arudi, wale waliochukua mashamba yake wakamwendea njama, wakammaliza.
And when he ran over there, after when he said he wanted to come back, those who took his farms, they went and hunted him. And they killed him.
Hiyo ilikuwa ni urithi, hiyo ilikuwa ni baraka ya baba.
That was something that he had inherited. That was his blessings.
Tupo wengi ambao tuko katika stori kama hizo.
It's many of us that will live in that kind of story.
Adamu akapata shamba, shamba nzuri sana, shamba yenye miti mizuri, matunda mazuri.
Adam had a farm, a beautiful farm, a farm that has beautiful trees with beautiful fruits.
Mungu akasema inatosha hii kumhifadhi mwanadamu.
God said this is enough. And this is going to satisfy a human being.
Ilikuwa baraka ya Adamu, lakini adui Shetani akainuka akasema, Adamu hawezi kubaki ndani ya baraka hii.
It was Adam's blessing. But the enemy, the devil, he rise and said, Adam, you cannot stay in these blessings.
Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie.
May God forgive us. May God forgive us.
Pia na wewe, wenda kuna baraka umepewa na Mungu.
And you too. Maybe there's a blessing that God gave you.
Unapohesabu maisha yako, kila mara ninawaambia, tulipokuwa Afrika tulikuwa watu ambao wamedharauliwa, tulikuwa watu ambao hatupatagi hata mainvite kwa maharusi, kunapokuwa masherehe hatujulikani.
And when you count in your life, I'm always telling you this. When we were back in Africa, we were people who were looked down on. People did not invite us to their wedding. When they had parties, they were unknown.
Lakini Mungu akasema, sio vema mwanadamu huyu nimwachie ndani ya maisha haya, acha nimuinue, acha nimubariki.
But God said, it is not well for this human being for me to let them live in such life. Let me put them up. Let me bless them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe uliye mahali hapa uko mbarikiwa.
You who that are here, you are blessed.
Uongo ukweli?
Is it true or false?
Wangapi wanakutegemea huko Afrika?
How many people depend on you back home?
Wangapi wanakupigia simu?
How many people call you?
Wangapi umeshaotolea mali ya kuoa?
And how many people have you given money?
Wangapi umeshajengea nyumba?
How many people have you built houses for?
Wangapi walitaka kulala njaa ukawalisha?
How many people did you feed?
Huko mtarajiwa, jina la Bwana libarikiwe.
You're someone who's looked on. Amen.
Haleluya. Hata mtoto mdogo amekuwa mbarikiwa.
And even a child, he's someone who's blessed too.
Huyu mtoto ametoka kushukuru hapa, amesema gari yangu, gari yangu.
The child that just finished thanking God, she said, my car, my car.
Kweli huyo ni mbarikiwa.
Surely she's blessed.
Je, Afrika angekuwa anaongea gari yangu nini?
If it was back in Africa, would she say my car?
Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe.
It's not possible. Amen.
Hii neno la Mungu la leo inataka ikufungue macho jinsi utalinda baraka ambazo Mungu amekupa.
This word of today, I want it to open your eyes. How you can protect the blessings that God gave you.
Usicheze na baraka Mungu amekupa, uzingatie baraka Mungu alizokupa.
Don't play with the blessings that God gave you. Hold tight to it. Hold it tight. Hold tight the blessings that God gave you.
Tutaizingatia namna gani?
How can we hold tight to it?
Kwa kuomba Mungu tu.
By praying to God only.
Maadui ni wengi, maadui ni wengi.
We have a lot of enemies. We have a lot of enemies.
Imefika wakati katika baraka yetu ya kuja Marekani, wanadamu huko Afrika kuliko wafurahi, tumepata watu wa Afrika kutoka Afrika kwenda Marekani, wataleta magari, watanunua mashamba, watalima mashamba, wataleta kila kitu tunachohitaji.
It got to the point where That in our blessing of coming to this country, humans back home, instead of them being happy for us, we've had people back home from home going to America. They're going to bring cars. They're going to buy farms. They're going to farm in the farm. They're going to bring the things that we desire or need.
Sasa wamekukania, ngoja nitafute namba za simu za Grace, akiniitika tu ni muhalizi.
But instead now they're saying, let me find Grace's number. When she answers my call, I am going to finish her.
Inakuwaga haikuwaga?
Isn't that true?
Wapo watu wengi ambao wameshakufa
It's a lot of people that have died through the phone.
kupitia simu. Sasa niwaambie, mimi siogopagi hiyo simu.
Now let me tell you, I'm not scared of the phone call.
Kila mtu anayepiga simu, kwa jina la Yesu nampokea.
Whoever calls me, in the name of Jesus, I answer the call.
Kwa jina la Yesu nampokea, sababu ninajua zile nguvu walizo nazo ni chini ya nguvu za aliyenibariki.
In the name of Jesus, I answer the call. Because I know the power that they have is under the power that the person who blessed me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama umebarikiwa na Mungu, usiogope, baraka zako zitalindwa.
If you're blessed by God, do not fear. Your blessings will be protected.
Una mambo mengi umebarikiwa mpendwa.
There are a lot of things that you're blessed with, beloved.
Umebarikiwa kumjua Yesu, nayo hiyo ndio baraka ya kwanza,
You're blessed to know Jesus. And that is the very first blessing.
sababu maisha bila Yesu ni bure tu, hauna kitu.
Because life without Christ is nothing. You have nothing.
Lakini baraka hiyo ndiyo inawindwa, ndio ile nyota kubwa inayowindwa,
But those blessings is the blessings that are being hunted. It's the star that's being hunted.
nyota ambayo ikiwaka wanadamu wanapata shida.
The star that when it's lighted up, human beings have problems.
Kwa hiyo shetani ameinuka ulimwengu mzima kuwinda hawa wote waliobarikiwa kuitwa wana wa Mungu, na wewe ukiwemo.
Therefore, the devil has risen up in the whole earth to hunt those people who are blessed, who are called the children of God, and you are one of them.
Mpendwa, ungali unalinda baraka yako ya kuitwa mwana wa Mungu.
Beloved, are you still protecting your blessing? The blessing of being called the child of God.
Adamu akapewa maagizo ya kulinda baraka zake, lakini kukaja adui ambao ni shetani.
Adam, he was given orders to protect his blessing. But the enemy came, which is the devil.
Hapa tunaweza tukasoma
When we read the Bible,
au ukiendelea kusoma neno hili, maandiko haya, utaona jinsi shetani alivyokuja kwa njia ya nyoka
if you keep reading this word I've given you, you're going to see how the devil, how he came in the form of a snake and told Adam, Eve, is it true you were told not to eat on this tree?
akamwambia Eva, ni kweli mumeambiwa msikule hata mti mmoja hapa? Kweli?
Is it true?
Mbona haya yanatisha?
That is very ununderstandable.
Eva akaanza kujieleza akifikiri ni rafiki mzuri.
Eve started explaining herself, thinking she's explaining to herself to a good friend.
Je, shetani anakuja kwa kasauti kakukuonyesha haya ni mazuri, fanya hivi inatosha kwako.
The devil comes with a sweet voice, a voice that tells you this is good. Do this, it's enough for you. It's going to satisfy you.
Lakini sauti hiyo nyororo ya shetani, kuna kitu inatafuta kwako.
But that sweet voice of the devil, there is something that's it's hunting from you.
Basi Eva akaanza kujieleza, au unajua Mungu ametuambia tukule kila kitu ndani ya shamba hili,
And then Eve started explaining herself. You know what? God told us to eat everything in this garden.
bali kuna mti mmoja unaojulisha mema na mabaya.
But there's one tree, the tree of knowledge.
Hapo amesema tusiguse,
And then he said, God told us not to touch it.
tukila tutakufa.
If we eat it, we're going to die.
Anyoka akamwambia, hapana ndugu yangu, unajua huyu Mungu naye amejiwekea siri hapa, hataki mwe na akili, hataki mwanze kuumba kama yeye.
And the snake said to Eve, no, my beloved, you know this your God? It's a secret. He doesn't want you to have knowledge. He doesn't want you to start creating like he did.
Shetani akamhadisia
The devil started telling Eve.
Eva alipoangalia lile tunda, Biblia inasema Eva akaona ni tunda nzuri lenye kutamanika kuliwa, akachukua lile tunda
When Eve looked at the fruit, the Bible says, Eve found that fruit that's very beautiful. She desired the fruit and took it.
akala mwenyewe.
And she ate it.
Watu wengi wanasema kwamba Adamu na Eva wamefanya dhambi ya usharati,
A lot of people say that Adam and Eve slept together.
uzinifu.
Instead of the fruit, they say they slept together.
Sasa Eva amekula mwenyewe kwanza,
Eve ate the fruit by herself first.
Sasa amefanya huo uzinifu na nani?
How did she do it?
Alikuwa mwenyewe akiwa na nyoka, akachuma, akakula mwenyewe, akachukua kidogo, akampelekea bwana yake.
Or with who? It was just her with the snake. And she took the fruit and she ate it by herself. And then she took one bit of it and took it to her husband.
Hapo uondoke katika mawazo ya wale wapotevu wanaosema kwamba wamefanya dhambi ya usharati ndio maana Mungu akawaadhibu.
Take yourself out of the minds of those people who are lost. They are saying they sinned in adultery and then God punished him.
Wamekula matunda.
They ate the fruit.
Tumesikia kwamba Biblia imetuambia lilikuwa shamba, hata mito ya maji
We've heard that the Bible says it was a garden. They even had rivers
ikamiminika ndani ya lile shamba yenye vichwa nne inayozunguka.
that was poured into the garden of four heads or sides that surrounds the garden.
Hii shamba ya Edeni, baada ya Adamu na Eva kupoteza shamba hii,
This Garden of Eden, after Adam and Eve had lost this blessing,
wataalamu wameweza kutafuta shamba hiyo wakaikosa.
and the people who are smart looked for the garden, but they could not find it.
Lakini kutokana na maelezo ya shamba hii na mto huu,
But if we look into the story of the garden and this river,
wanajua haya maji yako sehemu fulani,
we know that this water is somewhere here, and they see the river,
wanaona ule mto, lakini hawawezi kuona shamba ya Edeni,
but they cannot find the Garden of Eden.
maana mwanadamu amepoteza kitu cha thamani.
Because a human being lost to something that's valuable.
Ile kifo ambayo Eva aliyoambiwa
The death that Eve was told about is happening now.
inaanza kutokea. Wakati mwenzako amebarikiwa, mpendwa, acha wivu naye, acha wivu naye.
When your friend is blessed, my beloved, don't be jealous or envy them. Don't be jealous of them.
Akibarikiwa shamba, acha wivu naye.
When they're blessed with a farm, don't be jealous.
Akibarikiwa gari nzuri, acha wivu naye.
When they're blessed with a nice car, don't be jealous.
Akibarikiwa watoto wengi, acha wivu naye.
When they're blessed with many children, don't be jealous.
Akibarikiwa mume mzuri, acha wivu naye.
When they're blessed with a beautiful husband,
Akibarikiwa mke mzuri, acha wivu naye.
when they're blessed with a good man or a good woman, don't be jealous of them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha tuone hawa watoto wawili.
Let's look at this.
Hizi ni habari za mama alivyojaribiwa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakaficha, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mungu atuhurumie. Wewe umekwisha kuagizwa na Mungu
You've been ordered by God
jinsi utalinda baraka zako, urithi wako.
how to guide or protect your blessings, your inheritance.
Mtu mwingine anakuja anakuhadisia, anakwambia, macho yote na masikio unaweka wazi.
And then a person comes and they tell you, they say to you, and then you open your ears and your eyes.
Wewe akili yako umeiweka wapi?
Where did you put your mind?
Haukumbuki aliyekwambia.
Do you not remember what God told you?
Basi
And then when they betrayed God, they lost their blessing.
wakapoteza baraka zao. Hapa ukishuka wanaanza kulaaniwa.
And if you keep reading, they're being cursed.
Kumbe ukiasi neno la Mungu,
Meaning when you betray the word of God,
kumbe ukipoteza baraka zako, ukicheza na baraka zako, kumbe saa nyingine inakuwa ni laana.
when you lose your blessing, when you play around with your blessing, meaning sometimes it becomes a curse.
Kuna kupoteza baraka zako kwa mizaa yako.
There's losing your blessings in your own joking way.
Wewe mwenyewe umecheza na baraka zako na Mungu anakuadhibu, anaondoa zile baraka zako.
You play with your own blessings, and then God punishes you. He takes those blessings.
Kuna baraka zingine zinakuja kunyang'anywa na watu wengine ambao wamekufitini.
And there are other blessings that are taken from you by other people. People that are jealous of you.
Bali tuwe macho, tukae kwa kuomba ili tuweze kulinda baraka zetu tulizopewa.
Meaning we should be careful. Let's pray so we can protect the blessings that God gave us.
Mtu anapopewa, Adamu amepewa mwanamke
Adam was given a woman so she can be his blessing.
ili awe baraka zake. Vijana wengi wanapopata wake wanasema Mungu amenibariki, amenipa mwanamke mzuri, ananitunza vizuri, tunaishi vizuri.
When a lot of our youth have women, they say, God have blessed me. He gave me a good woman. She takes care of me. We're living a good life.
Anasema Mungu amenibariki.
It says, God blessed me.
Mwanamke anapopata bwana anasema Mungu amenibariki.
When a woman gets a husband, she says, God blessed me.
Kumbe mke wako ni baraka zako, kumbe mme wako ni baraka yako.
Meaning your woman is your blessing. Meaning your husband is your blessing.
Tunza baraka ambayo Mungu alikupa.
Protect the blessing that God gave you.
Na wewe mwanamke, tunza mume wako ambao ni baraka Mungu amekupa.
And you, woman, protect your husband, which is the blessing that God gave you.
Usicheze nayo mpaka inafika.
Don't play with your blessing. It got to the point where that some women,
Wanawake wengine wanasema mpaka ni mdhibiti, mpaka ni mdhibiti, ngoja niende kwa wataalamu wanipatie kadawa nimpatie huyu mwanaume ili nimdhibiti.
let me go to people who are, so they can give me medicine, and I'll give it to this man so I can control him.
Yesu atadhibiti, Yesu atamdhibiti kama utaweza kumkubali Yesu atende kazi hiyo.
God will punish. God will control that man if you allow God to take care of him.
Ninakumbuka wakati huu wa Adamu na Eva, wakati Mungu yuko anawauliza, Adamu, kitu gani ulifanya?
I remember during this time of Adam and Eve, when God was asking them, Adam, what have you done?
Adamu, kitu gani ulifanya?
What have you done?
Yule mwanamke uliyenipa.
He said, it's the woman that you gave me.
Mwanamke, kitu gani ulichofanya?
Woman, what have you done?
Mara nyingi wakati mtu amepatwa na aibu ya kitu amefanya,
Most of the time, when a person is ashamed of what they did, you find their finger being in their mouth.
unakuta mkono huko mkinywa. Eva, umefanya nini?
Adam, what have you done? Or Eve?
Nyoka imenidanganya.
The snake deceived me.
Mwanadamu, acha kucheza na baraka ulizopewa na Mungu na vizingishio kwamba ni shetani.
Human. Stop playing with the blessings that God gave you. Don't say it's the devil.
Omba Mungu amshe akili yako.
And if it's the devil, pray so God can bring back your knowledge.
Ambia Mungu arudishe akili yako wewe, acha kucheza wewe.
Tell God to bring back your knowledge. Stop playing with your blessings.
Nitatumia ujanja huu ili mke wangu anipende au mume wangu anipende.
I will depend on my own knowledge, or I will use this certain thing so my wife can love me, or my husband to love me.
Acha mizaa. Unataka kucheza wewe, utapoteza na huyo kwa ajili ya ujanja wako, na unakuta mume wako anakufa.
Stop playing. You're playing. You're going to lose that person because of your so-called knowledge. And you find your husband dead.
Imekuwa mara nyingi kuna wale wameenda kutafuta madawa wakifikiri wanataka upendo, kumbe wanaleta vifo ndani ya familia.
That has happened many times. There are people who went to look for witchcraft, thinking they're searching for love. Whole time they're bringing death in their own families.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tunataka tuone jinsi Abili alivyomtolea Mungu.
We're going to see how Abel gave to God.
Mungu akakubali sadaka yake,
And God accepted his offerings.
alafu mkubwa yake akamfitini
And then his brother was jealous of him
kwa ajili ya baraka zake amepewa na Mungu, akamuua.
because of the blessings that God gave him. And then he killed him.
Tusikie Mungu amesema nini juu ya watu ambao wana wivu na watu wamebarikiwa.
Let's hear what God says. Let's see what God says about people who are jealous of those who are blessed.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 tufike 10.
Genesis chapter 4, verse 3 to 10.
Ni mengi lakini tutapunguza tu.
It's a lot of things, but we're only going to read half of it.
Abili naye akaleta mazao, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali. Bali Habili na sadaka yake Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjama. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, hutapata kibali. Usipotenda vyema, usipotenda vyema, dhambi iko inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Acha tukomee hapo, ukipenda utasoma. Kitu ambacho Kaini angefanya
What Cain should have done
wakati ameona sadaka yake akikubaliwa,
when he found out that
sangeongeza kiwango.
his offering was not accepted, he should have added some more.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Abili alitoa mazao akaongeza na manona mazuri matamu yenye kupendeza.
This Abel, he gave his flocks. He gives what he had planted, and then he also gave flocks.
Watu wanapoenda kumjaribu Mungu katika kutoa,
When people are tempting God through offerings,
wanachukua kale kenye kugonda ndo wanamletea Mungu, wakitamani Mungu nibariki, hii sadaka yangu naleta, naomba na yale magonjwa yaondoe, na yule mume wangu wa kutoka toka umrudishe, na yule mtoto wangu asiyeeleweka umrudishe.
they take the smallest thing and then bring it to God, saying, God bless me. I've brought my offering to you. Please heal my sickness. And the man that goes out all the time, please bring him back in. My child who doesn't behave right, bring him back in.
Alafu unaomba unaomba, hautajibiwa.
And then you pray and you pray, but your prayers are never answered.
Lakini aliyeomba ama aliyetoa sadaka yake hakukubaliwa, unaona amekuja ni mpya, ni mgeni, ametoa sadaka yake, amekubaliwa.
But a person who truly prays, who gives the offering that is accepted, you see them as guests. They give their offering and they're accepted.
Unaanza kusema, si huyu ni mtoto wa jana, amebarikiwaje mpaka kiwango hiki?
And you start talking. Isn't this person new here? How are they so blessed?
Mimi na yeye, mimi na yeye.
Me and them? It's me and them now.
Hiyo ni pepo ya kisasi mwenzangu, hiyo ni pepo ya shetani ndugu yangu.
That is a vengeance spirit or demon. That is a demon from the devil.
Linda baraka zako, sababu baada ya kubarikiwa kuna adui anayekuwinda.
Protect your blessings. Because after being blessed, there's an enemy that hunts you.
Maadui ni wengi wanaokuwinda.
We have a lot of enemies that hunts us.
Sitaki kuwa mrefu,
I don't want to take a long time.
lakini neno la leo, kulinda baraka yako uliopewa na Mungu.
But today's word, protect your blessings that you were given by God.
Kuna wengine wanajikokotea maadui.
Some people join enemies to themselves.
Umebarikiwa, ndio wakati sasa wa kudunda barabara nzima, huu umejaa, unaenda unajitapa kwa watu.
You're blessed, and it's time for you to start showing off. You go around telling people, well, how come you don't have this?
Kwa nini wewe hauna? Mbona ulianza kutafuta muda mrefu?
You started searching for this thing way before me.
Kwa inaendaendaje wewe?
How are you doing these things? Why are you not being successful? You're trying
Unaamsha kitu kilicholala.
to awake something that's sleeping.
Haumjue huyo unayemsimanga, atakuinukia wewe.
You don't know who the person you're talking to. They might rise for you.
Unajua watu wa huko kwetu, kama ni mchawi na amekutafuta amekukosa, atakuja kukuchokoza, atakwambia maneno.
You know, people back home, if they're a witch and they've been hunting you but they cannot find you, they come and start playing with you. They'll tell you words.
Usipokuwa na akili ya kugundua ili neno ninaloambiwa ni neno gani,
If you do not have the knowledge to say this stuff this person is telling me where it's coming from, let me stay quiet and run away.
ngoja ninyamaze na nikimbie. Alafu ndo unaanza kujibu, unajiletea mambo.
Instead of you being quiet, you start answering. You're bringing problems to yourself.
Katika hayo maswali, hayo majibu nayo mjibu,
And the answers That you give to that person, they're awakening your anger.
anaamshia eko hasira na anapata kibali cha kukumaliza.
And they find a way to finish.
Si wewe ndo umejibiana naye?
It's you who answered that person.
Unaenda unatangaza, mimi nimepata hivi, mimi nina ndugu yangu wa Amerikani, ndiyo amenitumia, nipe namba zake, nipe hivi hivi vile na vile.
You go around telling people, I have received this or I have this. I have my brother in America. Yes, they gave me money. Oh, the person starts telling you, give me their number. This and that.
Kwanza atawinda kukumaliza wewe
First, they're going to start with finishing you and the person that helps you.
na yule anayekusaidia. Wapendwa wa Mungu, kuna mara inahitaji hata siri katika maisha yetu.
My beloved, sometimes we should learn how to keep secrets in our lives.
Ninataka niwaambie hivi, kuna watu unapomtembelea
I want to tell you this. There are people that you visit.
ewana hata furahi kama hujaenda hata kuchumba chake.
They won't be happy until you go in their rooms.
Hayo mazoea mimi sina.
I don't do that.
Nani huyu ninayemleta chumbani kwangu?
Who is this person that I'm bringing into my room?
Simjua amezaliwa wapi, simjua amekomalia wapi.
I don't know where you were born. I don't know where you were raised.
Ndiyo ni ndugu yangu, ni mdogo yangu.
Yes, you're my brother or friend. You're my younger brother.
Aliyemuua Abili ni nani?
Who killed Abel?
Si ndugu yake wamezaliwa tumbo moja?
It was his own brother.
Jamani, tulinde baraka zetu tulizopewa na Mungu.
Brothers, let's protect the blessings that God gave us.
Kesho tusianze kumlaumu Mungu.
So we won't start blaming God tomorrow.
Kesho tusianze kumlaumu Mungu.
So we won't start blaming God tomorrow.
Kwani namwacha Mungu sasa?
Why am I leaving God now?
Ninamwacha Mungu tangu nimeomba hajanibariki.
Why am I leaving God now? Ever since I started praying, He hasn't blessed me.
Chunguza ni mambo gani umeyafanya
Look over what you've done that have ruined your blessings.
yakaharibu baraka zako. Linda baraka zako.
Protect your blessings. Should read
Cha Waefeso.
Ephesians,
Tujue tutalinda namna gani, tujue tutaweza kustahimili katika mishale ya maadui
so we know how to protect our blessings. So we know how to protect ourselves from the arrows of enemies.
wanaowinda baraka zetu, jinsi ya kushinda na kulinda mibaraka yetu tuliyopewa na Mungu.
That way, that how to protect the blessings that God gave us.
Alafu Mungu anatupigania mwenyewe.
And then God will fight for us by himself.
Wa Filipi.
It's Philippians.
Neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote.
Amen. Furahini katika Bwana, asema Bwana.
Tena nasema furahini.
Tena nasema furahini.
Amen.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kulinda baraka zetu tulizopewa na Mungu,
In protecting the blessings that God gave us,
lazima tuwe watu wenye furaha.
it is a must that we're people with that rejoice.
Sababu ukiwa mtu wa furaha maishani mwako, hautajifikiri kulipa kisasi kwa mtu.
If you're a happy person in your life, you will not think of doing revenge to someone.
Na ni moja njia wapo ya Mungu ya kukupa ulinzi.
And it's one of God's ways of giving you protection.
Wewe ni mtu wa furaha, hauna shida na mtu anayekutendea mabaya, anayekuwinda kukutendea mabaya.
You are a person who's always happy. You have no problem with anyone. A person who does evil to you. A person that hunts you to do evil.
Wewe ni furaha tu, hauna haja naye wala haufuatane naye.
You're always happy. You don't think about them. You're not even following what they're doing.
Nimesema kwamba watu wabaya wanakuja kukuchokoza hata kama haukutenda chochote, ili wapate mwanzo wa kukuinukia.
It says that bad people come to play with you, even though you didn't do anything, so they can have a cause of destroying you.
Sasa ukiwa mtu mwenye karama ya furaha
If you're a person who is gifted with happiness in Christ, every day,
katika Bwana siku zote, atakutoa wapi?
where will your enemy see you?
Ile sauti unayotoa kumjibu mtu mbaya, ile ndiyo Na kwenda kuinenea mabaya.
The voice that you answer a bad person with, That is the voice that they use and use it to do bad things on you.
Tujifunze kuwa na furaha ndani ya familia zetu.
Let's learn how to be happy in our family.
Tusiwe watu wa kununa nuna.
Let's not always be the people who are always angry.
Mungu amesha kubariki, uko Marekani, chakula kimejaa, soda zimejaa, unalala kwenye kitanda kizuri, una sofa nzuri, hata kama hujafikia kiwango cha fulani, endelea kufurahi na Mungu atafurahia.
God has already blessed you. You're in America. You have food, sodas. You sleep on a nice bed. You have nice couches. Even though you have not reached a certain point, keep being happy.
Jina la Bwana libarikiwe.
And God will be happy with you. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kurudia ndani haya yote ambayo tumesoma,
We cannot go over everything we just read.
lakini tumesikia kwamba wema wetu
But we've heard that our goodness or gentleness should be known with everyone or by everyone.
ijulikane na watu wote, kwamba watu waanze kukushuhudia wewe,
Let people start talking about you.
alafu Mungu ataleta ulinzi juu yako.
Then God will bring protection on you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka kulindwa na Mungu,
If you want to be protected by God,
uwe mtulivu, uwe mnyenyekevu, haja zako zijulikane na Mungu.
be a person who's gentle. Be humble. Let your gentleness known or needs be known by God.
Una haja, una mahitaji, unahitaji kile Mungu akutendee, lakini usifanye konkira na watu.
You have needs and requests. You want God to do something for you. But don't have problems with people.
Kama hujabarikiwa leo, utabarikiwa kesho.
If you're not blessed today, you're going to be blessed tomorrow.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mambo yako yako nyuma,
Your things are coming back. They're coming in the behind you.
lakini tumeambiwa tuwe wenye furaha,
But we've been told to be people who are always happy.
haja zetu zijulikane na Mungu.
Let our requests or needs be known by God.
Kama unafanya mambo hayaendelee, mwambie Mungu kuna haja gani ya kugombana?
If you're doing things you're not being successful, tell God, why fight?
Alafu Mungu atakubariki na Mungu atakulinda.
And then God will bless you. And God will protect you.
Mungu akubariki
May God bless you.
kwa kuwa utaenda kulinda baraka zako.
Because you're going to protect your blessings.
Wavulana, mlinde baraka zenu mlizopewa.
Gentlemen, protect the blessings that God gave you.
Wasichana, mlinde baraka zenu Mungu alizowapa, na msubiri wakati wenu.
Ladies, protect the blessings that God gave you. And wait for your time.
Msicheze na baraka zenu Mungu alizowapa, na Mungu atawabariki.
Don't play with the blessings that God gave you. And God will bless you.
Wababa, mlinde ndoa zenu mlizopewa na Mungu.
Fathers, protect the marriages that God gave you.
Mlinde mali zenu Mungu alizowapa.
Protect the inheritance that God gave you.
Mlinde baraka zenu Mungu alizowapa.
Protect the blessings that God gave you.
Wakristo, tulinde baraka zetu Mungu alizotupa, ili siku ile tukamlaki.
Christians, let's protect the blessings that God gave you so we can see Him.
Lakini ukiishi maisha ya vurugu, ukiishi maisha ya kujichanganya, ukiishi maisha ya kumsikiliza shetani kuliko kumsikiliza Mungu,
But if you live a life that's anyhow, if you confuse yourself, if you're living the life of listening to the devil then you are listening to God, you're gonna be destroyed.
utaangamia mwili na utaangamia na roho yako, na utaanza kusema wameniloga.
Your blood and flesh will be destroyed as well as your spirit. And you start saying they've done witchcraft on me.
Hapana, umeenda kumchokoza shetani mahali alipo.
No, you went to play with the devil where he is.
Lakini tumkimbie shetani na anasa zake zote, tumuite Mungu katika kumuomba na kumsihi, naye atatubariki na atalinda baraka zetu, na siku moja tutamlaki hewani.
But run from the devil with all his deceitfulness. And then call upon God in praying and begging him. And he will bless us. And will protect our blessings. And one day we'll see him in the sky.
Na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumuongezee tena makofi ya ajabu.
Tumwongera amashimwe amakofi.
Haleluya. Mchungaji ametuambia mambo mengi
Umuvugabutumwa yatubwiye byinshi
na amesema tuzilinde baraka zetu.
na yavuze ati turinde imigisha yacu
Kweli tumebarikiwa,
kabisa, twarahezagiwe,
lakini iliyo ya maana ni kulinda zile baraka zituondokee.
ariko iciza ni ukucunga ijya migisha yacu kugira ati ntigende.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Kuna mtu katika Biblia aliyelinda baraka zake,
Hari umuntu muri Bibiliya yacunze imigisha yiwe,
na huyo alikuwa anaitwa Ayubu.
kandi uwo yitwa Ayubu.
Na Mungu akashuhudia mambo mane
Hanyuma n'Imana iramuvuga ko ibintu bine
yaliyoacha Ayubu anastawi.
bya
Je, Ayubu anastawi katika baraka zake.
kugira ku Imana yamuvuze ko ibintu bine byatumye ahagarara Mu kwizera kwiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na jambo la kwanza, Mungu alisema Ayubu alikuwa mkamilifu,
Icya mbere Imana yavuze ko Ayubu yari umuntu agororotse,
mtu asiyegeuka geuka.
umuntu adahindagurika.
Haleluya.
Haleluya.
Wengi leo ni Mkristo, sasa ni Mkristo, magharibi ni mpagani.
Benshi ino munsi n'umukristo, hanyuma yindi minsi n'uwisi.
Yeye alikuwa mkamilifu.
Wene yari umugororotsi.
Ile ilikuwa jambo la kwanza.
Ico cari ca mbere.
La pili, alikuwa mwenye kuelekezwa.
Icya kabiri yari umuntu yahanurwa, yerekwa.
Haleluya.
Haleluya.
Wengi wanasikia neno la Mungu linabaki kwa hii kapeti.
Benshi barumva ijambo ry'Imana rikaca riguma ngaha nyene,
Anatoka nje hakuna tena kitu mkichwa yake.
aragenda hanze atana kimwe afise.
Wale hawaelekezwe.
Abo nabwo berekwa, kubera twerekwa n'ijambo ry'Imana, twerekezwa n'ijambo ry'Imana.
Maana tunaelekezwa neno la Mungu. Na jambo la tatu, Mungu anasema alikuwa mcha Mungu.
Icya gatatu yari umuntu yubaha Imana.
Na jambo la nne, aliogopa dhambi.
Icya kane yaratinya icyaha.
Vitu vile vile viliacha Ayubu anastaafu.
Ibyo bintu bine byatumye Ayubu akomera.
Na wakati Mungu alipomwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Mu gihe Yesu cyangwa Imana yabwira Satani, wabonye Ayubu?
Hakuna mwingine kama yeye duniani
Nta wundi muntu ameze nka Ayubu mu isi
anayemcha Bwana.
yubaha Imana nka Ayubu.
Shetani akaambia Mungu akasema,
Satani arabwira Imana ati
ni kwa sababu umemzungusha ukuta wake wako,
ni ukubera wamuzungurutse
yeye na nyumba yake
wene n'umuryango wiwe n'ubutunzi bwiwe bwose, warahezagiye akazi k'amaboko yiwe,
na mali yake yote, umebariki kazi za mikono yake, na utajiri wake umeongezeka hapa duniani siku kwa siku.
ndetse n'ubutunzi bwiwe bwabananije kugwira.
Haleluya.
Haleluya.
Kuzingatia mambo manne yale,
Tuzigame ibyo bintu bine,
Mungu atakuzungusha ukuta wake,
Imana izokuzitirira,
na mharibifu hata zigusa baraka zako.
kandi n'umwononyi ntabwo azokwigera akora ko kuri ibyo ku migisha yawe.
Haleluya.
Haleluya.
Tumuongezee tena mchungaji wetu makofi.
Reka tumwongere amakofi.
Baraka zimeyumbayumba,
Imigisha yarayumvye yumvye,
matumaini yamepotea.
ukwizigira kwaratakaye.
Haleluya.
Haleluya.
Najua ni rahisi kusema seme tumebarikiwa tuko Marekani,
Ndazi yuko byoroshe kuvuga ati yuko twahezagiye kubera turi muri Amerika,
lakini mimi nimeona wengi walio Marekani wanaolia,
ariko narabonye benshi bari nga muri Amerika barira,
na wengine wanasema ni afadhali tena Afrika kuliko Marekani.
n'abandi benshi baravuga ati ni hopfuma ari hopfuma muri Afrika kuruta ngaha muri Amerika.
Haleluya.
Haleluya.
Kibazo kikomeye.
Ni shida ngumu sana.
Haleluya. Kuya hapa tuombe.
Haleluya. Ingo ngaha dusenge.
Umetembelewa tayari.
Waragendelewe
Maana hawezi kukiri mambo kama yale,
kubera ntabwo ushobora
na Mungu amesha kufikisha.
kandi Imana yaramaze kugeza ngaha.
Kote kanaingia mfuko kanaenda.
Amahera arinjira mu mufuko akagenda.
Haleluya.
Haleluya.
Kuko mtu hawezi enda kulia mu restaurant hapa, hakuna. Hawezi enda ku restaurant naye siku moja ageuze maisha hata kwa siku moja tu.
Hari umuntu adashoboye kugenda ku resitora cyangwa ngo ashobore guhindura ubuzima bwiwe, ni amahera afise.
Hela hana. Haleluya.
Haleluya.
Na sio kusema azingie.
Sio kuvuga ati ngo ntabwo zinjira,
Sheki kitoka kuna muktasari ya shida iko pale zimejaa.
sheke riraza mugabo akaba afise amaliste y'abantu,
Ingine kitoka hivyo hivyo akilipa biru alafu abakize hata dola 10 mfuko.
hanyuma amaze kuriha amabire yose n'icya cumi Canke idolari 10 ntabwo risigara.
Ulishakutembelewa tayari.
Waramaze kugendererwa.
Haleluya.
Haleluya.
Shetani ana njia mingi sana za kurudisha nyuma.
Satani afise inzira nyinshi zo kugusubiza inyuma.
Anawezi kuacha wewe mzima, anapiga familia yako huko.
Arashobora kukureka wewe mugabo akafata umuryango wawe.
Hautakubali wajifie na uko na hela.
Ntabwo uzoshobora ko bapfa kandi ufise amahera, kandi bararonka amahera zose zikagenda.
Na unapata zote zikienda zikienda. Kuja tuombe.
Ingo dusenge, tugare iyo mivumo.
Tufunge ile milango yote. Taomba na wewe wamefika wachungaji, mlamke tu, msimame tuombee watu hao.
Turasenga n'abashitse, hanyuma abapasiteri bashobore kuza ngaha dusengere abamaze gushika.
Haleluya. Tamwomba mchungaji Sungura tuongoze ndani ya maombi haya. Tuombeni taifa la Bwana. Wakigusa baraka wazione, wafurahie baraka hizo.
Asante Yesu.
Ndiyo tumepata kibali cha kumuita Mungu
Ndiyo, asante Yesu.
mwenyewe. Mwambie Bwana, nimekufuru kwa baraka ambazo umenipatia. Maana katika dhambi zote Mungu anasema ipo dhambi mbaya zaidi sana ya wingi wa rehema. Na utakapomwambia Bwana akusamehe, baadaye utamwambia Bwana unibariki sasa. Amena.
Amen.
Ndiyo Mtakatifu Mungu wa Israeli.
Baba Mungu,
Baba, tazama kwa upendo wako wa ajabu.
wewe ni mwema, wewe ni
Bwana, tunaombea wajakazi
Hili ndiyo
mtakatifu,
wako
kusudi lako ambalo umekusudia
wewe ni
ambao wameshuka.
kanisa lako.
mkamilifu.
Bwana,
Baba, tumepata neno
Hawa ni wale uliowaahidi
yako na upendo wako.
Mungu na baraka zetu na kulinda baraka
na ulitimiza ahadi yako Bwana,
Walienda kinyume na mapenzi yako.
zetu.
sawa sawa vile maandiko inasema,
Umebariki watoto wako, umebariki kanisa lako,
Kwako wamekutembelea wewe.
baraka zako hazina majuto na haujute kwa nini umemubariki mwanadamu.
umebariki Wakristo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ile hukumu ambayo uliweka juu yao
Baba, tunawanyoosha
Jina la Yesu, pepo wa kisasi ondoka kwa maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu.
Tunamwamuru kuachilia, tunamwamuru kuachilia kila mlango ulifungikaka ndani ya maisha yake kwa ajili ya kupokonya baraka zake.
Ondoka wewe pepo wa kisasi wa baraka za mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Wewe pepo wa balaa, wewe pepo wa mikosi, wewe pepo wa kuiba mali ya mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Anazigusa baraka lakini hazione. Katika jina la Yesu, huyu mlango ndio tunafunga, tunafunga mlango, tunafunga mlango, tunafunga mlango
Baba Mungu, unajua moyo wake, unajua ameleta hitaji gani kwa ajili ya baraka zake.
kwa baraka
Baba mbariki, Baba nyota yake iwake tena kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, vile ulivyomzungusha Ayubu, vile ulivyomzungusha Ayubu ukuta wa ulinzi, hata shetani akasogea.
Baba nyota yake iwake tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mtoto wako mbele zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni kwa sababu ukuta wako umemzunguka yeye na nyumba yake na vitu vyake.
Baba ameshuka, amekuja kukulilia sababu ya baraka zake ambayo iliwa na shetani iwake tena kwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ukuta wako umezunguka Bwana, huyo mharibifu akitafuta njia ya kuharibu
Mungu, watoto wako ni mbele zako, wamekuja kuomba rehema, wamekuja
Maisha yao, wao
asije akazigusa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
kukuomba msamaha, wamekuja kuombea baraka zao zilizoibiwa na shetani. Baba, fungua tena milango ya baraka, Bwana Mungu wetu, na uwape hekima ya kulinda baraka zao ulizowabariki.
Bwana, wako amejengwa mchana ni kweli
Ona wako wa Marekani, lakini machozi ni machozi. Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu.
hata na baraka zimekuwa majivuno, hata anapozigusa haribiki asione, zinapita katika jina la Yesu.
Baba, mtoto wako mbele zako akikuja kukulilia, akiomba rehema zako katika baraka ulizompa zinatoweka, zinaharibika, haoni kufanikiwa.
Inaamini kama mtumishi wako anapogusa baraka zake Bwana zione, Bwana ziangalie, Bwana arudishe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, tunamwombea tena afya, Bwana akapate tena afya, hawezi akafurahia baraka katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mbariki, mbariki. Mungu, fungua nyota yake iliyoibiwa irudi tena, anapofanya kazi abarikiwe katika jina la Yesu. Baba mbariki, Baba mbariki, bariki uzao wake, bariki familia yake, bariki mume wake, bariki watoto wake, bariki mikono yake kwa jina la Yesu. Pepo ya wizi, pepo ya uharibifu, pepo ya mikosi, toka kwa jina la Yesu.
Na wako na ajabu, anatembelea masheria ni kwa sababu umemzungusha na ukuta.
Baba aweze kupokea katika jina la Yesu Nazareti. Ee Mungu mfalme,
Kanisa lako linahitaji kubarikiwa na wewe. Kila laana, kila balaa juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, wabinti wetu, wavulana wetu, wasichana wetu, maisha ya kujikatalia, hata wengi wanatamani kujinyonga. Kwa jina la Yesu tunakataa hiyo hewa, hewa ya mateso, hewa ya mateso, hewa ya mateso Ya baba huyu, toka ndani ya mama huyu, toka ndani ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wamebarikiwa, lakini bado machozi yanaendelea katika jina la Yesu.
Asante Mungu,
Bwana uyafute
Bwana wabariki,
asante Mfalme,
machozi haya, Bwana
Bwana wabariki.
asante Mtakatifu.
uyafute majuto haya, Bwana uyafute manunguniko haya.
Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Baba, bariki watoto wako ambao wameshuka mbele zako, bariki na wale ambao wamesikia
Maana baraka zako hazina ndani majuto, asema Bwana wa
Asante
neno lako,
majeshi,
Bwana, maana
hata kama
katika
unashinda
hawakuelewa,
jina la Yesu.
kulinda
bali Mungu
Waishi
hata na zile
wawezeshe,
baraka,
baraka ambazo
waweze kulinda
wazione,
adui aliruhusu
baraka zao, wape hekima ya kulinda baraka zao, wape hekima ya kulinda ndoa zao, wape hekima ya kulinda waume zao, wape hekima ya kuwa wavumilivu, wape hekima
waziguse, wazitembelee na uzao wao wote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi.
Baba,
ya kuwa na furaha siku zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ambao Bwana watatu wako baraka, najua Bwana rehema na baraka zako
Tukipiga pepo, pepo ya hasira, pepo ya huzuni, pepo ya mateso, toka juu ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu, wawe huru.
pia sema ndio Bwana waangalie katika jina la Yesu.
Kila vifungo vilivyofunga watoto wako kwa jina la Yesu wafunguliwe.
Wataangukapo ziona baraka zisiwe za kuchezea Bwana, lakini ziwe Mungu za kukurudishia utukufu kwa jina la
Asante Mungu, asante Mfalme. Tunaomba hekima, utupe hekima ya kulinda baraka zetu. Waliofungwa na shetani wafunguliwe, baraka zao zishuke tena.
Asante Mungu, naomba utaendelea kusimama pamoja nao kama ulivyomlinda Bwana.
Nyota za watoto wako zipate kufunguliwa tena, zianze kuangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watoto walifariki wote, vitu vyote viliharibika, lakini Bwana ulizidisha baraka juu ya baraka, nao watendei kwa kuwa ni mzao wa Ibrahimu.
Asante Yesu. Baba, ulipoonekana, Yesu, onekana Jehova, fungua tena baraka zako kwa watoto wako.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Mungu awabariki.
Twende tulinde utakaso na tuogope dhambi.
Amen.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Arangize service.
Tuombe.
Dusenge.
Bwana, tunasema tena asante kuwa pamoja na sisi tulipoanza na sasa Bwana tena tumemaliza ukiwa pamoja nasi. Acha utukufu na heshima tena vikurudilie, maana ni wewe tu unastahili. Bwana, tazama watoto wako wanataka kurudi manyumbani. Baba, walipotoka manyumbani waliacha amani na salama. Warudi hapo wakutane tena amani tele ndani ya nyumba zao. Bwana, uwazingire kwa mkono wako hodari. Mahali pote watakapopitia Bwana, uwalinde na ajali zote za barabarani, wakingie Bwana na kila makusudi yote ya mwovu shetani, wala isiweze kuwapata. Baba yetu, na wale watabaki hapa, tunawaacha chini ya vitanga mikono yako. Bariki kazi ambazo wataendelea kuzifanya mahali hapa. Sisi sote, Mungu wa mbinguni, kwa wiki yote mzima tunaomba utulinde hadi tutakapofika siku ya Mungu nyingine kama na hii, tukiwa mbele zako, tuinue tena utukufu wako Bwana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Twende na amani ya Mungu.